Sabasaba Special, mlangoni kwako.
Karibu ni Sabasaba Special, na unajua huu ni msimu wa 47. Sasa una mambo yake mengi tu, ikiwezekana mengine unaweza ikawa mapya kwako ukajifunza na kupata uelewa. Sasa hapa nipo katika banda la Wizara ya Fedha, lakini Wizara ya Fedha ina mambo mengi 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 sana. Naitwa Salumu Mkambala, lakini ukifuatilia hapa utajua nini ambacho unaweza kuelimika kupitia maonyesho haya ya 47. Na leo bahati iliyokuwa kubwa sana nimepata kuzungumza naye, bila shaka ni kwa mara ya kwanza mimi kwangu, na wewe pia mtazamaji, kwa cheo hiki alichokuwa nacho, bila shaka ni kamishna wa ubia kati ya serikali na sekta binafsi. Kamishna, karibu sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Kwa faida wanaotutazama hivi sasa, nataka kujua kamishna unaitwa nani na nini na nini, vitu kama hivi.
Mimi naitwa David Kafulila, ni kamishna wa ubia kati ya sekta ya umma na sekta binafsi kwa maana ya public private partnership. Inafahamika pengine kwa Tanzania kwamba swala zima la ubia limekuja kisheria na kisera tangu mwaka 2009. Mwaka 2009 tulipata sera ya ubia ambayo msingi wake ilikuwa ni kwa ajili ya kuhakikisha ushirikiano kati ya serikali na sekta binafsi unaratibiwa kwa mujibu wa sheria na taratibu na kuwa na sheria ya jumla ambayo inaendesha masuala yote ya ubia. Lakini vile vile baada ya kuwa na sera mwaka 2009 tulikuja tukatengeneza sheria mwaka 2010, na ili sheria ifanye kazi inatakiwa itengenezewe kanuni, yani regulation. Kwa hiyo tukatengeneza regulation mwaka 2011. Ilipofika mwaka 2014, kutokana na mabadiliko ya dunia na changamoto mbalimbali za kiutekelezaji, ikaonekana yafanyike mabadiliko ya sheria kwa mara ya kwanza mwaka 2014. Kwa mabadiliko ya kwanza ya sheria ya PPP ya ubia kati ya serikali na sekta ya binafsi ilifanyika mwaka 2014, na baadaye mabadiliko ya pili yakafanyika mwaka 2018, na sasa juzi tumefanya mabadiliko ya tatu ya mwaka 2023. Sasa pengine kuzungumza hayo mengine yote yaliyopita nafasi haitoshi sana, lakini zungumze kwa kifupi sana kuhusiana na mabadiliko ya sheria ambayo tumeyafanya katika bunge ile ambayo limemaliza vikao vyake vya bajeti hivi karibuni. Kuna maeneo kadhaa ambayo kimsingi tumeyafanyia mabadiliko ya sheria, na lengo likiwa ni kuifanya sheria hii kuwa shindani. Kuwa shindani kwa maana ya kwamba iwe sheria ambayo inaweza ikavuta mitaji zaidi, kwa sababu inafahamika kwamba mitaji inatembea duniani, inatoka nchi moja kwenda nchi nyingine, inatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini mitaji hii, moja ya kitu ambacho kinaivutia ni legal framework, ni sheria mlionayo. Kwa mbali ya mazingira ya kibiashara kama vile kuhitaji kuwepo kwa miundombinu ya barabara ya uhakika, miundombinu ya usafiri kama wa reli, miundombinu ya umeme, mazingira ya kisiasa kwa maana ya utulivu wa kisiasa na maeneo mambo kama hayo, lakini pia taratibu za kisheria ambazo zinasimamia masuala ya uwekezaji ni sehemu ya mambo ya msingi ambayo yanaamua kiasi ambacho cha mitaji ambacho mweza mkakivuta. Kwa hiyo mimi nimeteuliwa mwezi Januari mwaka huu Mheshimiwa Rais kuwa kamishna wa ubia kati ya sekta binafsi na sekta ya umma, na kwa hiyo moja ya majukumu ambayo kimsingi nilikwenda kuanza nayo ilikuwa ni kukamilisha marekebisho haya ya sheria. Sasa marekebisho ya sheria hii yamegusa maeneo gani? Yako maeneo mengi, lakini kuna maeneo ambayo ni very critical. Moja ya eneo ilikuwa ni kuruhusu kitu kinaitwa international arbitration, kuruhusu mashauri ya migogoro ya kibiashara kati ya mamlaka za serikali na sekta binafsi yafanyike kwa mujibu wa makubaliano kati ya pande mbili, kati ya sekta binafsi kama TANESCO na kampuni binafsi yoyote kutoka kokote ndani ya nchi au nje ya nchi, yafanyike kokote kadiri ya makubaliano ya pande mbili. Sheria iliyokuwepo ilikuwa inalazimisha kwamba sekta binafsi na serikali wakiingia kwenye mgogoro, yani shirika la serikali na mwekezaji wakiingia kwenye mgogoro, lazima mgogoro huo uamuliwe kwenye mahakama za ndani ya nchi kwa sheria za ndani ya nchi. Sasa hiki kitu sio standard duniani, na sisi sio kijiji, sisi ni sehemu ya dunia. Hiyo ni moja, kwamba kwenye nchi nyingi duniani ambazo zimeendelea wanaruhusu kitu kinaitwa international arbitration, wanaruhusu mashauri haya ya kiwekezaji yakijitokeza yasikilizwe kwenye international arbitration. Wawekezaji na mamlaka za serikali Ziwe na haki ya kusikilizwa mashauri yake kwenye mabaraza ya usuluhishi wa migogoro ya kibiashara duniani. Moja ya baraza hilo linaitwa International Center for Settlement of Investment Dispute. Ni moja ya mikono ya Benki ya Dunia ambao sisi kama nchi ni wanachama. Na niseme tu kwa ufahamu tu kwamba Tanzania imekuwepo kwenye member wa ICSID, International Center for Settlement of Investment Dispute, tangu mwaka 1992 Mei. Kwa hiyo kukuwa na sheria ile ilikuwa inazuia migogoro ya kibiashara isiende kwenye international arbitration, isiende kwenye mabaraza ya kusuluhisha migogoro ya kibiashara duniani. Ilikuwa inakinzana na protocol tuliyosaini sisi wenyewe miaka ya 92, pengine ni wakati wa vyama vingi tunavyoanzisha, pia tulifungua uchumi kwa kuruhusu masuala kama hayo. Kwa hiyo tumefanya marekebisho ya sheria hiyo kuruhusu wawekezaji pamoja na mamlaka za serikali zikiingia kwenye mgogoro wa kiuwekezaji ziweze kwenda kwenye arbitration, international arbitration, kulingana na jinsi watakavyoamua katika mkataba husika. Hiyo ni moja. Lakini ya pili, moja ya mabadiliko ya pili ambayo tumeyafanya kwenye sheria hii ni kitu ambacho kinahusu tax incentives, yani nafuu za kikodi kwa wawekezaji ambao wanawekeza kupitia utaratibu wa ubia. Sheria tuliokuwa nayo ilikuwa inazuia mwekezaji anayewekeza kwenye ubia, utaratibu wa ubia, kupata misamaha ya kodi ambayo wawekezaji wengine wanaipata. Wawekezaji ambao wanawekeza kupitia Tanzania Investment Center TIC wana misamaha ya kodi ambayo imebainishwa wanayoipata. Kwa sasa tukaona kwa hii ni double standard. Kwa nini mwekezaji akiwekeza kupitia TIC awe na haki ya kupata misamaha fulani fulani ya kodi kwa ajili ya kumwezesha kuwekeza, lakini akiwekeza kupitia PPP isiwezekane? Kwa hiyo ikaonekana it doesn't make sense kwa bana hawa wawekezaji. Kimsingi wawekezaji ambao wanawekeza kupitia ubia wangestahili zaidi, kwa sababu kimsingi ubia, uwekezaji katika ubia ni kwamba mwekezaji anayewekeza katika ubia anatekeleza majukumu ya serikali yaliyopaswa kufanywa na serikali. Sasa serikali inaona imuhusishe mwekezaji binafsi ayafanye kwa utaratibu maalum. Kwa mfano, ni jukumu la serikali kujenga barabara. Lakini serikali inasema okay, kwa sababu barabara za Dar es Salaam zina msongamano, zinaweza zikavutia wawekezaji kuzijenga, basi kwa Dar es Salaam tuwete wawekezaji wazijenge. Wakizijenga hizi barabara zitakuwa za tozo. Maana yake ni kwamba watumiaji wenye magari wanaweza wakalipia hizo barabara, lakini barabara zingine huko ambako hakuna soko, hakuna pressure ya msongamano, zinaweza zikajengwa kwa kodi ya serikali kwa utaratibu wa kawaida, kodi na mikopo. Mantiki yake ni kwamba serikali iweze kufanya vitu vingi zaidi kwa muda ule ule, kwamba leo hii tukisema kwamba serikali itajenga barabara za trilioni 3 kwa kutumia mikopo na kodi, lakini wakati huo huo paipo na barabara za trilioni 2 zitakazojengwa na sekta binafsi kwa utaratibu wa tozo. Tafsiri yake ni kwamba kwa ujumla zitakuwa zimejengwa barabara za zaidi za trilioni 5, kwa sababu za trilioni 2 zimejengwa na sekta binafsi kwa utaratibu huo. Na huu utaratibu wa ubia ni utaratibu huko dunia nzima, na lengo lake ni kusaidia serikali kufanikisha miradi mingi, kukidhi matarajio ya wananchi, kwa sababu ni ukweli halisi wa duniani kwamba hakuna serikali duniani inayoweza kufanya mambo yote yanayoweza kutosheleza mahitaji ya wananchi kwa wakati husika. Mahitaji ya wananchi ni makubwa kuliko uwezo wa serikali zote duniani. Hizi ni takwimu zipo, na ndio maana deni la dunia, deni ambalo serikali zote duniani zinadaiwa ni zaidi ya trilioni 226. Lakini uchumi wa dunia ni trilioni 105. Tafsiri yake ni kwamba deni la serikali zote duniani ni zaidi ya mara mbili ya uchumi wa dunia. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba serikali nyingi duniani zinakopa kutekeleza miradi ya maendeleo. Sasa tutakwenda hivyo mpaka lini kama dunia? Ndio maana kwenye jukwaa la kiuchumi lililopita, The World Economic Forum, moja ya ajenda kubwa katika kikao kile ilikuwa ni utumiaji wa ubia, PPP, Public Private Partnership, kwa ajili ya kupunguza pressure ya kukopa kwa serikali zote duniani, sio za Afrika tu, zote duniani. Kwa hiyo moja ya maeneo ambayo nilikuwa nazungumza ya marekebisho ya sheria ni hayo ya kuruhusu TIC, ya kuruhusu vivutio vya uwekezaji kwa wawekezaji ambao wanaleta mitaji kupitia utaratibu wa ubia. Lakini vile vile maeneo mengine ni kuruhusu kitu kinaitwa VGF, Viability Gap Funding, kwamba inawezekana kuna mradi ambao Serikali inataka sekta binafsi ifanye, lakini sekta binafsi inaona gharama ya mradi ule jinsi ilivyo haiwezi kulipa kibiashara. Kwa hiyo inabidi serikali iingie baadhi ya gharama za awali ili kufanya huo mradi uweze kulipa, ili serikali, ili sekta binafsi aweze kuwekeza. Kwa mfano, unakuta kuna mradi ni wa shilingi 100, lakini ili mradi ulipe, labda mimi mwekezaji nikiweka shilingi 80 ndio unaweza ukalipa, lakini nikiweka shilingi 100 haulipi. Kwa hiyo serikali inatakiwa iweke shilingi 20 hiyo ili kufanya huo mradi ulipe kibiashara, ili sekta binafsi iweke shilingi 80. Sasa sheria marekebisho ya sheria haya yanakwenda kuruhusu kitu hicho. Kwa sasa inawezekana wananchi wengine wakajiuliza, hasa kama serikali imechangia, kwa nini sasa sisi tena tutumie kwa kulipia? Ni kwamba serikali inakuwa imechangia kidogo, lakini sehemu yote kubwa imechangiwa na sekta binafsi. Malengo yake ni nini? Malengo yake ni kwamba kama mradi mmoja wa shilingi 100 serikali imechangia shilingi 20, imesababisha mtaji wa shilingi 80 kuja na kutekeleza huo mradi. Maana yake ni kwamba huu mradi umetokea kwa serikali kuweka shilingi 20 badala ya shilingi 100. Mantiki yake ni nini? Mantiki yake ni kwamba ile shilingi 80 ambayo serikali ingewajibika kuiweka pale, sasa inaweza ikaitumia kwenye matumizi mengine. Kwa imepunguza pressure ya kwamba ingetumia shilingi 100 yote, ingesuspend, ingeacha mengine yote ambayo ingetekelezwa shilingi 100. Sasa kwenye shilingi 100 imetumia shilingi 20. Kama nilivyosema, miradi ya PPP ni miradi ambayo ni majukumu halisi ya serikali, lakini inafanyika kwa utaratibu wa PPP ili serikali iweze kufanya vitu vingi zaidi kwa pesa ile ile. Kwa mfano, kama una shilingi 100 na kuna miradi mitano ambayo inakutaka uchangie shilingi 20 20. Kwa ile miradi kama ni mitano ya shilingi 100 100, umechangia shilingi 20 20, umetekeleza miradi ya shilingi 500 kwa kutumia shilingi 100, tofauti na kama ungetakiwa kuifanya wewe mwenyewe kama serikali kwa asilimia 100 ungetumia shilingi 500. Sasa hiyo ndio picha halisi na nyepesi ya kuzungumza mchango wa serikali kwenye sekta binafsi kwa utaratibu huo wa ubia, utaratibu huo wa hiyo tunaita viability gap funding. Kwa hiyo ni moja ya eneo ambalo tumelifanyia marekebisho. Kwa hiyo maeneo ni mengi ambayo yamefanyia marekebisho, lakini miongoni mwa maeneo mengine ambayo tumeyafanyia marekebisho ni kupunguza mchakato ule wa kuratibu upatikanaji wa sekta binafsi kuwekeza katika eneo fulani. Ule mlolongo ulikuwa ni mrefu, kwa hiyo ulikuwa unasababisha kuchukua muda mrefu kwa kufanya jambo lile lile. Kwa hiyo tumeondoa baadhi ya step kwa ajili ya kurahisisha mchakato mzima. Kwa hiyo ninachokizungumza ni kwamba kuna mabadiliko muhimu ya kisheria ambayo sasa hivi tunakwenda kufanya marekebisho ya kikanuni na tunashirikiana na wadau ikiwemo Benki ya Dunia, Benki ya Afrika. Sasa hivi wanatusaidia kufanya marekebisho ya kanuni ili kukidhi mahitaji ya mabadiliko ya kisheria yaliyofanyika, kwa sababu sheria ili itekelezwe vizuri lazima iwe na kanuni. Waziri anaunda kanuni. Kwa hiyo sasa Benki ya Dunia na Benki ya Afrika wote wanatoa support ya kurekebisha hizo kanuni kwa ajili ya kuanza kutumika kwa sheria, hasa maeneo haya ambayo yamefanyiwa marekebisho. Lakini ukiacha hayo, tumekwisha kuzindua mpango wetu wa PPP, PPP strategy. Kimsingi mkakati wetu unazungumza nini? Unazungumza kwamba kufikia mwaka 25 26 inatakiwa tulete mitaji binafsi, mitaji ya sekta binafsi inayofikia dola bilioni 9, yani trilioni 21. Sasa huu mpango wa kuleta mtaji wa trilioni 21 sio mpango wa David Kafulila wala sio mpango wa Kamishna Kafulila. No. Ni mpango ambao asili yake ni kwenye financing strategy ya kutekeleza mpango wa miaka mitano wa mwaka 2021 22 mpaka 25 26. Katika mpango ule wa maendeleo wa tatu wa miaka mitano, serikali ilipanga itumike trilioni 114 kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo. Sasa ni kiasi kikubwa sana cha fedha kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo. Kwa hiyo katika kuangalia vyanzo vya fedha hiyo ni vitoke wapi? Kuna kodi, kuna misaada, kuna mikopo. Kodi, misaada na mikopo yote Katika mpango huo inatosheleza kugharamia asilimia 83 tu ya trilioni 114 ambayo ndio gharama inayotakiwa kwa ajili ya kufinance huo mpango, hiyo miradi ya mpango wa miaka mitano. Kwa hiyo sasa asilimia 17 inatoka wapi? Kwa asilimia 17 ndio inatekelezwa na PPP. Sasa asilimia 17 ni shilingi ngapi? Ndio trilioni 21 ambazo nazungumza, ambazo katika dola ni bilioni 9. Kwa hiyo kama kamishna wa PPP nazungumza kwamba mkakati wetu ni kuvuta mitaji katika sekta binafsi yenye thamani ya dola bilioni 9 au trilioni 21 za Kitanzania katika kipindi cha sasa na mwaka 25 26 ili kutekeleza sehemu ya mpango huu wa miaka mitano.
Sabasaba Special, mlangoni kwako.